Sasa na haya ndiyo mambo yanayotakiwa ndani ya mapenzi. Lazima kuwe na mambo ya mchezo wa mapenzi vile vile, yaani kati ya anopenda na anopendwa. Sasa ukiwa mke wewe unapenda peke yako, mume hakupendi, hapo ndo utakapoiona balaa. Ukila hushibi, sawa? Ukimsikia sauti tu unaanza laanatullahi huyo, laana anakuja, laanatullahi huyo, adui wa roho yangu, mtu adui huyu. Lakini kwa vile una mapenzi naye, ukishamuona tena wewe unaanza kujizua, oh, sijui hivi, yeye hata habari hana. Hebu nipishe mioko, hebu kwani si, hebu pumzika kidogo. Unaitafuta ndoa yenye mahaba lakini haipo. Hebu pumzika kidogo, hebu pumzika, si umechoka? Usishughulishe mimi. Usishughulishe. Abala. Mimi na shughuli zangu chungu mzima. He, mume wangu haifai. Unasema kwa mdomo mpaka unasema kwa viungo, eh? Mnanifahamu, eh? Na hayo ndio maneno mazuri, sio mtu aseme kwa mdomo tu. Wewe sema na viungo wewe. Kwa sababu na viungo vinasema, na kuhakikisha kwamba viungo vinasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba viungo vinasema. Na siku hiyo ndo utajua kama viungo vinasema. Kwa hivyo uanze kusema kwa viungo kabisa hapa hapa, usiseme kwa mdomo tu. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Anasema siku ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutafunga vinywa vyenu na tutasemeza viungo. Ujue kwamba viungo vinasema. Kwa hivyo ndoa yenye mahaba lazima mtu aseme kabisa na mdomo wake na viungo. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na itashuhudia miguu kwa yale ambayo watu walioyaendea au walioyachuma. Sasa ikiwa watu watashuhudishwa mpaka miguu yao kwa ambayo walioyachuma, kwa nini mpaka leo wewe ndoa unayo ambayo haina mahaba au unayatafuta mahaba lakini husemi kwa mdomo, tuna viungo, unasema kwa mdomo mtupu? Hebu unaposema na macho yaseme, hebu unaposema na mkono useme, hebu unaposema na kifua kiseme. Tumswaleni Bwana Mtume. Umuone mtu kama hujamjengea ndoa yenye mahaba, lakini unasema mdomo mtupu, mimi naonewa, nyumba hii sipendwi, sijui nani na nini. Ala, sema na viungo. Tembea kuone bwana unavyokwenda. Nenda kidogo kwa manjonjo, ondoka miondoko ambayo si ya kawaida, kama Boeing inataka kuruka wewe. Uangalie ndoa yenye mahaba itakavyokuja. Lakini unataka kwenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anakuambia lete damu yako ya hedhi, unapeleka damu yako ya hedhi, anaiandikia Qur'ani, halafu anakuambia kamtilie mchuzi bwana, ndani ya mchuzi wake kamtilie, ndoa yenye mahaba itakuja. Subutu, haipatikani ndoa kama hivyo. Wanaume wangapi washawaroga wake zao kwa kuwawekea tego? Eti anatafuta ndoa yenye mahaba. Wangapi washawawekea tego? Mwanamke mpaka mume anakufa, mwanamke haoleki, anakatika hedhi kwa sababu alipewa tego na mumewe wa zamani. Wanaume kama hawa washirikina wanawapa mateso wanawake, na wanawake miili yao iko katika hali ya udhaifu kabisa. Mwanadamu yote ni dhaifu, eh? Mwanadamu yote ni dhaifu, lakini wanawake wamezidi.